Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News leo. E bwana, inaweza isiwe siku nzuri sana kwa watu ambao wanafuatilia radio, especially kituo cha Clouds FM baada ya mtangazaji wake mkongwe wa muda mrefu katika upande wa vipindi vya entertainment anajulikana kama Hamis Mandi maarufu kama B12 kutangaza rasmi kuwa anaondoka katika redio hiyo na kujiunga na redio ya EFM. So kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, baada ya taarifa hizo kuenea kupitia post mbalimbali za EFM wakimtambulisha rasmi mtangazaji huyo mahiri kabisa kutoka ndani ya kituo cha Clouds FM na kujiunga na EFM, B12 kupitia katika ukurasa wake wa Instagram amefunguka na kuaga rasmi kabisa mashabiki, wafanyakazi pamoja na watu wote ambao walikuwa wakimfuatilia na kumpenda pia. Kupitia katika peji yake ya Instagram ambayo anajulikana kama B Dozen, aliandika maelezo ambayo yalikuwa akisomeka kuwa: kutoka Arusha Kitega Uchumi hadi mjengoni Mikocheni, Clouds has always been home. Shukrani sana kwa management yote, chama la wana XXL na wafanyakazi wote wa Clouds na wadau wengine wote wa Clouds. Undugu wangu na ninyi hauwezi kuisha wala kusahaulika. It is time, nahitaji changamoto mpya mahali pengine. Mwisho ninamnukuu Ruge Mutahaba aliwahi kusema kubadilisha mfumo wa mazingira ya utafutaji na kukua kitasnia, nadhani alitakiwi kuwa jambo baya, isipokuwa ni kupongezana na kutakiana kila la heri. I wish you all the best, mzidi kufungua dunia. Akaweka vimoji vya kopa, kisha akaweka vimoji vya kushukuru, kisha akamention pale Clouds FM TZ na Clouds TV. Baada ya B12 kuandika post hiyo, mastaa mbalimbali walidondoka katika comment na kumtakia kila la heri kule ambako aendako. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Johmakini ambaye aliandika all the best big homie, lakini mwingine ni Wolper Stylish ambaye aliandika mimi nimeanza kupenda radio kwa ajili yako, hata ukiwa mtangazaji wa Insta fresh tu nimekufollow. Aliandika Wolper katika page ya B Dozen. Adamu Mchomvu ambaye ni moja kati ya mtu wa karibu sana wa B12, yeye aliandika kwamba jana bless, thanks for your time, we keep on learning. Akaweka hashtag washikaji zangu nitakumisi though. Aliandika hivyo Adamu Mchomvu katika hiyo post ya B12. Official Shilole yeye akaandika kwamba naona umepindua meza sasa. Lakini mwingine ambaye alikuja kucomment ni Lady Jaydee ambaye aliandika safi, karibu nyumbani, akaweka hashtag lololo, au sio? Okay. Lakini mwingine ni Juma Jux ambaye aliandika a shower of blessing, aliandika hivyo Juma Jux katika ukurasa wa B12. Mina Ali, mmoja kati ya watu ambao walifanya kazi pia na B12 kwa ukaribu, yeye aliandika all the best kaka, akaweka vimoji vya kushukuru na chakopa pale. Lakini Jux akarudi tena akaandika baraka tele brother. Christian Bella ni mmoja kati ya watu ambao wamemtakia kila laheri B12 kwa kuandika kila laheri Twangara, akamention B Dozen. Nandy pia alidondoka na kuandika kuwa all the best brother katika ukurasa huo hapo wa B12 baada ya kutangaza rasmi kuwa anaondoka katika kituo cha Clouds FM na kujiunga na kituo cha EFM. Au vipi? Bwana, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.